Asilimia 90 ya biashara hapa nchini ni biashara ndogo ndogo. Kati ya biashara hizo, asilimia 50 biashara hizo zinamilikiwa na wanawake.
Na zinachangia katika uchumi wa taifa karibu asilimia 27 mpaka 35 ya uchumi wa nchi.
Hata hivyo, biashara hizo za kina mama mara nyingi hudumu kwa miaka 5 na baadaye kufa.
Hizi biashara zinakutana na changamoto nyingi sana. Tufuatilia tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa kuhusiana na biashara, inaonyesha biashara nyingi zinazoanzishwa ndogo huwa zinakufa kati ya miaka 3 mpaka miaka 5.
Kina mama katika mkoa huu wa Mtwara wanaeleza kwamba matumizi yanayozidi uwezo wao ndio yanakwamisha na kusababisha biashara kufa.
Wanawake wengi hatupendi kuishi katika uhalisia wetu. Yaani unaweza ukajikuta unafanya biashara ambayo inakuingizia shilingi 10,000, lakini maisha ambayo unataka kuishi sio shilingi 10,000.
Lingine ni elimu ya biashara. Wengi hawapendi kujifunza au hawapati fursa za kujifunza.
Katika kuhakikisha kwamba kina mama hao wanakuwa imara katika biashara zao, taasisi ya Joel Nanauka inawafundisha mbinu za biashara wakazi wa Mtwara.
Ukiwa na bidhaa nzuri lakini hauwezi kuuza, maana yake huwezi kufika mbali kiuchumi au kibiashara pia. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza tukawasaidia wafanyabiashara wetu kuwa na uwezo wa kuziuza zile bidhaa zao? Tunaita marketing skill au selling skill.
Kutoka katika mkoa wa Mtwara, Adam Malima, Channel 10.